Sakata la wazazi wenye watoto 140 katika shule ya Thaqafa iliyopo jijini Mwanza limeendelea kuchukua sura mpya mara baada ya kuandamana hadi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza wakishinikiza kupatiwa matokeo ya watoto wao wa kidato cha 4 mwaka 2022, ambapo inadaiwa matokeo ya watahiniwa yamefutwa na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA kwa kinachoelezwa ulifanyika udanganyifu. Majira ya mchana wazazi hao wanawasili katika ukumbi wa mikutano wa mkoa na kupokelewa na katibu tawala mkoa Balandya Elikana akiwa na afisa elimu mkoa Mwalimu Martin Kwabi na kuanza kutoa nafasi kwa wazazi kueleza madai yao. Wakiwakilishwa na Patrick Masagati, mwenyekiti wa wazazi, wamehoji maswali kwa afisa elimu na kutaka wapatiwe ufafanuzi wa kina, la sivyo watafungua kesi ya madai dhidi ya shule ya Thaqafa kudai gharama walizotumia kuwasomesha watoto wao. Baada ya maelezo ya wazazi mbele ya katibu tawala mkoa, afisa elimu Martin Kwabi akajibu hoja za wazazi na kusema barua kutoka baraza la mitihani iliyohusu kufutwa kwa matokeo ya wanafunzi 140 wa shule ya sekondari Thaqafa ilitumwa ofisi ya mkoa tangu Januari 29, 2023, ikieleza kuwa shule ya Thaqafa haijafungiwa kwa kuwa udanganyifu umefanyika kwa baadhi ya watahiniwa, na hadi sasa watumishi watano waliokuwa wakisimamia mitihani wamesimamishwa kazi na kufunguliwa mashtaka mahakamani.
Kwanza tufahamu kwamba ndugu wazazi, tufahamu kwanza kwamba udanganyifu kwenye mitihani upo, si ndio? Si ndio? Udanganyifu si upo? Na serikali haikubaliani na udanganyifu wa aina yoyote kwenye mitihani, kwa sababu tukiruhusu udanganyifu kwenye mtihani tutakuwa tunatengeneza taifa ambalo na watu ambao sio waadilifu. Si jambo zuri na si jambo ambalo mzazi anaweza kulipokea kiurahisi. Sasa kwenye hili la kufutwa kwa matokeo ya watoto wetu 140, wanafunzi waliofutiwa matokeo kwa ujumla wake ni 333. Mlisikia? Na yamefutwa kutokana na sababu mbalimbali. Sawa. Kwa hiyo kwenye wanafunzi 333 waliofutiwa matokeo ya mitihani yao, miongoni mwao ni hawa watoto wetu 140. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama wazazi kwanza tukatambua hilo kwamba udanganyifu ni kweli umefanyika. Ni lazima sana tulifahamu hili na tulipige vita kwa kadiri ya uwezo, tutumie nguvu zote kupiga vita.
Swala la kusimamia mitihani ni swala lenu ninyi serikali, na kama tungekuwa tunahusishwa na swala la kusimamia mitihani, nadhani tungekuwa sehemu ya adhabu ambayo tunapewa leo hii. Kusomesha mtoto kuanzia nasari mpaka kufikia form 4 takriban miaka 13 ni gharama kubwa sana. Sasa tumeingia gharama, tumejinyima mambo mengi. Shule ile hata ulikuwa ukikosa shilingi 5,000 mtoto anarudishwa. Mimi mtoto wangu alirudishwa, anaanza mu. Sasa kwa kifupi, ikiwa ni jukumu lenu ninyi serikali kusimamia mitihani, kutunga mitihani, na mnaisimamia na kufanya kazi zote hizo kwa gharama zetu sisi wazazi, kwa kutuwakilisha sisi wazazi, alafu ninyi mkashindwa kufanya jukumu lenu, mkashindwa kusimamia mitihani hiyo kwa utaratibu ambao unatakiwa, mpaka matokeo yakatoka, na siku matokeo yalipotoka mkashindwa kutoa taarifa kwa utaratibu ambao tumeuzoea, mkautoa taarifa hizi tukazipata kwa siri, tena kwa kuzitafuta kwa gharama kubwa. Kwa kweli niseme serikali hamtaki kutendea haki, na tunaomba mzigo huu ambao mnataka kutubebesha Msitubebeshe mzigo huu. Tunakuomba mwenyekiti, pamoja na kamati yako, uelewe swala la kusomesha watoto si swala rahisi kama ambavyo mnataka kulichukulia.
Majibu tuliyoyapata wazazi si majibu ya matumaini, ni majibu ya kuonyesha tu kuhalalisha lile tunalolilalamikia. Na kwanza, katika maelezo ya afisa elimu wa mkoa kinadharia amesema kuna shule tatu zilizofutiwa matokeo. Kwa nadharia tu zile shule tatu, hakuna shule iliyo na mapungufu ya wanafunzi 100. Yawezekana wale wanafunzi 300 ni wa zile shule tatu zilizothibitika kufungiwa. Inawezekana Sakafa wasiwemo. Shule tatu, hakuna shule iliyo chini ya wanafunzi 100. Kati ya wanafunzi 300 yawezekana ni zile shule tatu. La kwanza. La pili, afisa elimu amethibitisha kuna wafanyakazi waliosimamia mtihani wamethibitika kufanya makosa na hatua zimechukuliwa. Na sisi kama wazazi lazima tuungane, tufungue kesi ya jinai mahakamani. Ni haki, kwa sababu ushahidi wa kwanza ni wafanyakazi wake waliothibitika kufanya forgery. Kwa hiyo tutaishtaki hawa wafanyakazi wake, washtakiwa wa kwanza, washtakiwa wa pili itakuwa shule husika. Hiyo tutasimama mahakamani na mawakili watakuwepo. Swali la tatu, dhamira yetu wazazi ni kufika Baraza la Taifa. Dhamira yetu isije kaishia hapa. Dhamira yetu ni lazima tufike Dodoma, Baraza la Taifa, tupate maelezo kwa Adolf Mkenda. Lazima tufike kwa Adolf Mkenda. Pia baada ya hapo, baada ya kushtaki kesi ya msingi ya jinai ya shule pamoja na wasimamizi, kinachofuata wazazi, tutafungua civil case, kesi ya madai ya mamilioni ya pesa tuliyowekeza kwenye ile shule, alafu ile shule chini ya uongozi wa mkuu wa shule na walimu wao wameingiza karatasi za majibu, ama wamechukua zile karatasi wakafuta wao wakaandika majibu. Hayo yatakuwa yamesemwa na watoto wetu mahakamani. Kuna hatua njema za kufikia. Ni lazima tuwe na kesi mbili za msingi baada ya kuwa tumetoka Dodoma. Kesi ya kwanza ni ya jinai, kuishtaki shule na uongozi wake, kushtaki wasimamizi. Mahakama itatufasiria hilo. Ndio kwanza. Tutamhusisha na afisa elimu, maana wako chini yake, bali wako chini, ile shule iko chini ya afisa elimu, tutamhusisha na yeye kwenye madai yetu. Alafu kesi nyingine ni tutaidai CECAFA si chini ya bilioni 5. Ukitoa mtoto miaka 13 anasoma pesa isiyopungua milioni 2.5 mpaka bilioni 3. Kwa watoto 140 si chini ya bilioni 5. Tutawafungulia kesi ya madai, hatutataka kuishia hapa. Hatutaridhika. Hii tunataka kuionyesha jamii na shule zingine kwamba wazazi wasiishie kunung'unika kila wanapoadhibiwa kwa makosa ya shule na wanafunzi kwa kutafuta sifa ya namba moja. Na yawezekana ndiyo baraza limekataa kutoa shule bora kwa sababu linajua ndiyo nafasi ya watu kuweka matokeo fake, kutoa majibu ili wawe shule bora. Hiyo ni sababu. Sasa kwa misingi hiyo ni lazima tuchukue hatua, tusirudie hapa.
Tulitarajia kuona kwamba kama matokeo yalikuwa yameshikiliwa kama hivyo, pengine kwa sababu sisi wazazi tuliamini kama tunaonyeshwa kushikiliwa kwa matokeo kunakuwa na sababu mbalimbali. Na sababu moja ambayo tulihisi ni kwamba labda shule husika ilishindwa kuwasilisha ada za mtihani kwa wakati. Sasa kwa nini tulifikiri hivyo? Tulifikiri kwa sababu swala la kushikiliwa limekuwa ni swala la kawaida la miaka yote, lakini masuala ya udanganyifu na makosa mengine yanayofanana na hayo Ni masuala ambayo yamekuwa yakitajwa kila wakati na hasa kupitia kwenye vyombo vya habari na umma kujua kwa ujumla. Kwa hivyo tulitegemea kwamba kama hii shule ilikuwa imefanya cheating kama walivyokuja kuelekeza baadaye, tungekuwa tumekwishaona, watoto wenyewe wangekuwa wamekwishaona, na sisi tungekuwa tumekwishaona, na umma kwa ujumla ungekuwa umejua. Ni kwa nini watoto wabebeshwe mizigo ya namna hiyo, mizigo mikubwa ambayo kiukweli sisi wazazi wala watoto hawastahili. Watoto wetu wako kwenye kambi, yani wale wanaosoma wako wale wa day scholar na boarding wako pale kambini miezi 3 kabla ya mtihani. Sasa tunajiuliza ni kwa namna ipi ambayo watoto hao walikwenda kutafuta mitihani waje kuisolve alafu waende kufanya aidha kwa kuingia nao kwa ama kwa namna gani, kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Tunajiuliza ni kwa namna gani hayo majibu ya udanganyifu yalitokea kwa watoto 145 alihali wako kwenye vyumba tofauti. Shule ambayo imewalea wale watoto ambao hatukuwatuma kwa vyovyote, kwamba sisi tunalipa ada kwa ajili ya mwisho wa siku mjenge mazingira ya wao kuwapatia mitihani. Watu wote hao hatujaona reactions ambazo zimechukuliwa dhidi yao. Na ndio maana hii leo tunaweza kuzungumza, na toka majuzi tunakwenda pale, hawataki tuingie getini, hawataki kuzungumza na sisi, hawataki ushirikiano wowote, hawataki kusema chochote. Sasa tunafikiri huyo ni mtu ambaye anajua, anaweza kufikiria yeye pia hajui kilichotokea, kwa sababu kutokujua kilichotokea tulipaswa kukipata kwenye uongozi wa shule, kwamba hata sisi tunasikitika, hatujui ni kitu gani kimetokea. Wao watueleze kama wazazi, na kwa sababu mkataba wetu kama wazazi ulikuwa baina ya shule na sisi, wao ndio walipaswa kutueleza zaidi kabla ya baraza la mitihani.
Niwape pole tena wazazi wenzangu kwa watoto kufutiwa, na kama mnavyofahamu mwaka jana tulikuwa na shule Musabe, Busara, Kivulini, Winners, Peaceland, Ukerewe English Medium, Tumaini, Mugini na naitwa Olele Tulele. Sawa, Olele. Shule 9 wanafunzi walifutiwa matokeo yao. Kwa hiyo tukio la Thakafa wanafunzi kufutiwa matokeo sio tukio pweke, yaani sio kwamba ni jambo jipya limewapata watu wa Thakafa peke yake, sio. Jambo hili linatokea tena, linatokea wakati mwingine kwa watoto wadogo. Sheria yetu ambayo inapatikana kwenye mtandao, kwenye Nisoma, sheria ya baraza la mitihani sura namba 107 na zile kanuni zake za mwaka 2016 zinasema mwanafunzi ikiwa utafanyika udanganyifu, mwanafunzi atafutiwa matokeo. Hiyo ndio sheria inachosema, mwanafunzi atafutiwa matokeo, tena matokeo yake yote. Na hicho ndicho kilichotokea. Sasa sisi ni wazazi, hatukuwa watahiniwa. Sasa kwa haraka haraka, katibu tawala nitaka ni respond kwenye hii ambao wamekuja. Kwanza wamesema ilikuwaje wanafunzi 140 wakafutiwa na wengi kati ya wanafunzi 62. Hii inawezekana kwa sababu sisi sote tuliwahi kusoma. Inawezekana kuna mtu unaweza ukampa jibu hivi akaliangalia na la kwako ambaye ameshajibu akaacha, akaona linafanana na la kwangu, kwa hiyo huyu si atafuta. Kama kuna vikaratasi vinatembea, sijui kama humu kuna walimu. Mimi ni mwalimu, nimefundisha darasani, nikaenda nikawa mpaka mkuu wa shule na hivi. Kwa hiyo nafahamu kwamba msimamizi anaweza akasimamia hapa, lakini bado wanafunzi wakafanya cheating. Hiyo inawezekana. Kwa walimu walioko humu ndani, najua lazima atakuwemo mwalimu, wanajua kama hicho kitu kinawezekana. Na inawezekana wanafunzi una darasa na watu 40, 20 wakafanya udanganyifu, 20 wasifanye. Pia inawezekana. Kwa hiyo kupatikana kwa hawa 22 ambao hawakufanya udanganyifu kunawezekana. Sasa nimesikia hapa kwamba ilikuwaje siku ya baraza, wakati ule katibu mtendaji wa baraza anatangaza hakuisema Thakafa. Thakafa hawezi kuisema kwa sababu yeye alitaja shule tatu za Dar es Salaam Zilizofutiwa matokeo na kufungiwa. Thakafa haijafungiwa, kwa hiyo haikutajwa. Na bahati nzuri ile taarifa yake ipo. Sasa hivi mtu yeyote mwenye YouTube afungue YouTube tu, andika pale kwenye search, andika pale anachokisema. Anasema wanafunzi 333 wamefutiwa matokeo yao kwa sababu za udanganyifu na kuandika matusi kwenye script. Wanafunzi 333. Kati ya hao sisi tuna wanafunzi 140 wa Thakafa, tuna mmoja wa Misungwi, mmoja wa Kwimba, mmoja wa Sengerema waliandika matusi. Sawa? Kwa hiyo kwamba hii haikutangazwa, ilitangazwa. Waliofutiwa kwa sababu za udanganyifu walitangazwa, lakini shule ya Thakafa haisingetangazwa kwa sababu yenyewe haijafutiwa. Shule haijafungiwa. Shule zilizotangazwa ni zile zilizofungiwa. Kwa hiyo mnaweza mkafanya mkarejea kwenye YouTube mkaona kilichozungumzwa. Kwa hiyo hii hoja kwamba kwa nini isemwe leo haina nguvu, kwa sababu hicho kitu kilisemwa. Na wale wanafunzi 333 hawakusemwa wako shule gani. Sawa? Hicho ni kitu ambacho hata wewe unaweza kufanya reference kwa sababu unacho kwenye simu. Kuna swala wenzetu nisikia anasema wasimamizi, Mheshimiwa Katibu amezungumza kwamba mbona wasimamizi hawakufanya kitu. Hapana. Kuanzia msimamizi mkuu ambaye alikuwa ni mwalimu wa Nsumba na walimu wale wengine wasaidizi wanne waliokuwa wanasimamia mikondo minne, wale ni walimu wa shule za msingi, wamesimamishwa kazi na wana kesi. Nilitoka hapa nje nikawa nataka kujua baada ya kuwasimamisha nini kinaendelea. Wameniambia wanatayarisha mashtaka yao ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Baraza la mitihani walikuwa na msimamizi wao pale mmoja, na sisi tulikuwa tuna wa kwetu. Lakini huyu msimamizi wa baraza la mitihani hawajibiki kwa yeyote zaidi ya baraza la mitihani. Si ajabu hata matokeo ya kufutwa ni taarifa yake, kwa sababu yeye hapaswi kuambia usiibie. Kwa hiyo hakuwa pale kulinda. Sawa, msichanganye maneno. Hakuwa pale kuwa mlinzi, alikuwa pale kuangalia hali ya uendeshaji wa mitihani inavyokwenda. Kazi ya kusimamia ilikuwa ni ya watu wetu, ndio maana naona tumewaadhibu, na kusema kweli tutawaadhibu. Napenda walimu wote mkoa wa Mwanza wajue kwamba ikiwa utapewa dhamana ya kusimamia mtihani ukafika pale ukafanya uzembe ukasababisha hasara kama hii unayoiona, hatutakuvumilia. Sasa kwa kawaida baraza la mitihani wakishafuta matokeo kwa mwanafunzi, hawa wanafunzi wanaweza kufanya mtihani wakijisajili, lakini kama private candidate. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, sio kwa mujibu wa mazungumzo yetu wala kwa mujibu, ni kwa mujibu wa sheria. Sheria yetu imesema udanganyifu ukitokea, ikithibitika shule iliandaa ule udanganyifu, itafutiwa usajili wake ikiwa imekomaa, ama vinginevyo kile kituo kitafutwa, kituo cha mtihani. Wasimamizi waliohusika wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria za kiutumishi na zile sheria zetu za nchi, na mwanafunzi aliyehusika atafutiwa matokeo. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Kuna vijana wetu wadogo wa darasa la 4 waliofanya mtihani mwaka jana, wa darasa la 4 wa Musabe na Busara, wa darasa la 4 wanakariri darasa la 4 wote wote, ya kwa form 4 wote wanakariri darasa. Sasa wale ndio unaweza kusema sasa huyu mtoto wa darasa la 4 unajua hawezi kufanya kitu yeye mwenyewe. Lakini kwa sababu sheria imesema hivyo, ni sheria ya maadili, sheria yetu kutengeneza watu ambao ni waaminifu kuanzia ngazi za chini. Mtoto mwenyewe shule inaweza ikampa majibu, msimamizi anaweza akampa majibu. Kama mtoto mwenyewe ana maadili, anapaswa kukataa. Ndio maana nakwambia ni sheria ya maadili, anapaswa kukataa kwamba hapana, mimi hii situmii. Na si ajabu hawa 22 tunaowazungumza hapa wameongozwa na hilo. Si ajabu hawa 22 walikataa kwamba nimeona jibu, mimi naendelea. Sawa. Mimi siamini. Siamini kama watoto 22 wote ni wa viongozi wa shule. Siamini. Sawa. Kwa hiyo sisi tunachosema njia pekee, wale wanaotaka Sijui labda mtawala utakuwa na maoni mengine, lakini kwa sasa wanafunzi wale wanapaswa kujisajili ili wafanye mtihani kama watahiniwa wa kujitegemea. Sawa? Na mimi nimesikia lugha hapa kwamba kuna wengine wanasema matokeo yamezuiliwa. Hayajazuiliwa. Barua imesema aliyopewa mkuu wa shule. Ndio maana nimemuita hapo ofisini kwangu, nataka kujua kwa nini, kwa sababu barua ile ilimuelekeza kuwajulisha wanafunzi wote na orodha ya wanafunzi imewekwa. Ilimuelekeza kuwajulisha wanafunzi wote, tafadhali wajulishe rasmi kwa barua watahiniwa wote walioonyeshwa kwenye kiambatisho wote, lakini ni mwanafunzi mmoja mmoja, kwa sababu mtihani hauhusu kundi.